Hayo maswala ya gharama ya mishahara ya wafanyikazi yanazidi kujadiliwa hii leo kwenye siku ya pili ya kongamano hilo, na tutaweza kukuelekeza huko baadaye ili tuweze kusikiza yanayoendelea. Lakini kwa sasa jukumu la kujenga nyumba katika jamii ya Maa huwa ni la wanawake tangu jadi, huku sasa wanawake wakianza kujenga miundo ya kisasa ya nyumba zao za Manyatta. Robert Masai anaungana nasi kutoka Kajiado na mengi zaidi kwenye Mwenge wa Kaunti.
Kuanzia kuweka msingi, kukandika ukuta na hata kuezeka paa kwa kutumia samadi ya ng'ombe au sege na kuhakikisha nyumba imesimama tisti, hilo ni jukumu la wanawake katika jamii ya Maasai. Katika eneo hili la Kimana, Kajiado Kusini, kina mama hawa wamezamia shughuli ambao wanaifahamu kwa miaka na mikaka bila kutia hata dosari moja, kwani iwapo utaezeka paa linalovuja huenda ukakutana na hasira za mumeo.
Sisi ndio tunaenda miti, tunaleta ile ya kukandika, tunakandika, tunaleta miti ya kufunga juu, tunatengeneza, tunafunga, alafu tunaweka nyasi, alafu tukimaliza tunakandika.
Na mzee akinyeshewa nyumba yangu, tuseme nyumba yangu, mzee akilala usiku anyeshewe, asubuhi atahama ataenda kwa mama mwingine. Sasa mama utamakini sana nyumba asinyeshe, juu kitanda ikinyesha tu mzee anyeshewe. Saa hii ataamka na hasira, atakuchapa na ataenda kwa bibi mwingine.
Tofauti na jamii zingine ambazo hata ni mwiko kwa kina mama kupanda juu ya paa la nyumba, nilitaka kujua ni kwa nini jukumu hilo limewachiwa kina mama na wala si wanaume.
So kazi yao ni ya manyumba peke yake, kukata miti na kuijenga, na kama sio permanent, sio masiku mingi inakaa tu kwa muda hizo, alafu ndio watu wahame. Lakini kuwa kama ni permanent, wanasaidiana.
Masai ukimwambia atengeneze nyumba ni vigumu sana, kwa sababu kuna hii matope huwa ni wamama ndio wanashika, kubeba na mgongo ni wamama ndio wanafanya hivyo. Mwanaume hawezi beba na mgongo, na hiyo kila kitu inafanyika kwa nyumba huwa inabeba na mgongo.
Na licha ya majira ya ulimwengu kwenda kwa kasi na kuendelea kubadilisha nyumba za kitamaduni hadi zile za kisasa, kina mama hawa hawajaachwa nyuma, wanajenga Manyatta za kisasa.
Hata sisi tunapojenga hizi Manyatta saa hii, tunataka kujenga kitu ambayo wamama wanaweza faidika naye. Wanaweza faidika naye kwa njia ya kutumia kama nyumba ya kuishi. Hata hawa wageni wetu tunaweza rembesha hiyo nyumba na mpaka hawa wageni wetu watakuja kuishi ndani. Na hata mvua ikija, hakuna siku mama atapanda juu tena ili kugandika.
Suala la ujenzi wa nyumba nchini hasa zile za bei nafuu ni mjadala mkubwa unaoendelea. Nilitaka kujua mtazamo wa jamii hii kuhusu mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu.
Sisi mahali tunaishi sasa itakuwa itapoteza ile utamaduni yetu, kwa sababu tukienda kwenye hizo affordable housing tutakuwa na aina ya kabila mingi ambaye pia itakuwa lugha ya itapotea, itakuwa wanaongea Kiswahili.
Hata kama mimi saa hii nina nyumba yangu ya suti, siwezi acha tu hii nyumba. Ina maana. Hii nyumba nimekuambia ina maana. Juu mbuzi, unaona ile mbuzi balelo. Balelo saa ingine mbuzi ikisaa, hiyo balelo unaweka ndani, hii nyumba umegawagawa. Kwa hivyo hata kama tutatengenezewa na tutasaidiwa na serikali, tuwezi kataa msaada, lakini hii mila tuwezi acha.
Nyumba iliyokuwa ikijengwa katika eneo hili ambalo ni kilomita 20 hivi kutoka mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Amboseli ni tofauti sana na ile ya kiasili. Kina mama hao kwa ushirikiano na wahisani wanapanga kuimarisha utalii kupitia tamaduni zitakazohifadhiwa kwenye nyumba hizi. Robert Masai, runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.